Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na hii hapa. Ili ni bonge la filamu. Na kama umeipenda hakikisha una like video hii jamani, na usisahau kusubscribe. Sasa ile event yao ya fundraising ikawa imeanza sasa. Wageni walioalikwa wakawa wamefika pale, na muda huo bwana Chinedu akamemleta yule msichana ambaye haongei chochote, na alimleta pale ili kuonyesha kwamba wanawajali sana hawa wasichana na wanawalinda vizuri kweli kweli. Na kwa sababu huyu si haongei, inakuwa ni rahisi kwa sababu hataongea chochote pale. Na huyu msichana hataongea siri zao hata kidogo. Wasijue kwamba huyu msichana anaongea. Na kumbuka huyu msichana aliongea na Adana pale mwanzoni. Lakini muda huo Ifi naye akawa amefika pale, yani dada yake na MM. Akaulizwa kwamba kadi yako ya mwaliko iko wapi? Akasema kwamba ndio ninayo. Akawa ametoa karatasi ambayo limevilingishwa na kumkabidhi mlinzi bwana. Mlinzi alipofungua akaona kuna pesa ndani yake bwana, akawa amekula rushwa. Lakini jambo la kushangaza bwana, Ebon akawa amerudi pale kwenye clinic, akawa amesimama nje ya clinic akilia kweli kweli. Akasema, Adana, naomba unisamehe sana, mimi sina nguvu kama ambavyo wewe upo. Na alikuwa anaonekana kwenye skrini za kule ndani, lakini alivyoingiza mkono kwenye mfuko wake akakumbuka kuna lile karatasi, ile flyer ile yenye namba za yule dada itakiwa ampigie. Aliambiwa na Adana ampigie yule mwanamke, lakini kumbe alisahau kulingana na hali aliyokuwa nayo na njaa aliyokuwa nayo, na ndo njaa iliyomrudisha hapa kwa Dr. Evans. Akakimbia bwana na kuondoka lile eneo la tukio. Ifi dada yake MM akawa amemfuata Cheris, akamwambia hello, habari. Akamwambia shogangu, kuna kitu nataka nikwambie kuhusu mwanamke mmoja ambaye ni mwanamke mzuri sana, na huyu mwanamke yeye anawajali sana watoto pamoja na wanawake. Tafadhali naomba unisamee kile nitakachokuambia. Ifi akamwambia Cheris kwamba sidhani hawa watu unaowaamini ni watu wanaokuambia wao ni nani. Narudia. Akamwambia kwamba sidhani kama hawa watu unaowaamini sana ni watu wanaotakiwa kuaminiwa. Sasa baadaye sini nahamia kwa Chinedu akati anamrudisha yule msichana, na Adana akamwambia kwamba sasa ninajua wewe ndio umekuwa ukinisaidia siku zote. Ninajua kwamba wewe ndiye mtu pekee ambaye ungeweza kupata ile funguo. Hakuna mtu mwingine ambaye angekuwa na ile funguo. Chinedu akamwangalia, akamkazia macho na kumaliza yale mazungumzo yao pale. Chinedu akasema aya, tawanyikeni, twendeni mkapate chakula sasa. Lakini Eni, yani yule msichana ambaye alikuwa haongei, akawa anafikiria kichwani mwake kwamba Adana mbona anatafuta mtu mwingine ambaye sio msaada wake. Oya, kumbe Enie huyu msichana huyu ndiye amekuwa akimsaidia Adana muda wote huo. Yaani ni mtu ambaye hakuna mtu ambaye anaweza kumshtukia. Sasa baadaye tunamwona Ifi akimwonyesha Cheris picha ya yule mwandishi wa habari aliyeuliwa, yani Joy. Cheris alivyoona ile picha akawa ameshtuka na kumwambia dada yake MM kwamba hebu toka, ondoka, ondoka, ondoka karibu na mimi. Lakini Ifi akaendelea kumwambia kwamba sikiliza, dada yangu alikuwa ni mjamzito naye akaletwa hapa. Sasa sasa hivi naye hapatikani, sijui yuko wapi. Hapa ni sehemu pabaya sana, wanawachukua na kuwazalisha na kuuza watoto. Cheris akamwambia kwamba wewe unaongea nini? Lakini Ifi akaongea usoni kwake na kumwambia kwamba nikwambie tu kwa taarifa yako, hiki ni kiwanda cha watoto. Ifi akamuona Dr. Evans bwana, akageuka na kuanza kukimbia, akaondoka kabisa lile eneo la tukio. Dr. Evans akasema yule ni nani? Akamuuliza Cheris. Ghafla Cheris akawa muoga na kuanza kumuogopa Dr. Evans. Akamuita mumewe, ake, naomba tuondoke haraka. Mumewe akamwambia ni nini kimetokea? Yule dada amekwambia nini? Babra akawaona mtu na mkewe wakiwa wanatoka pale bwana. Oya, ili ni tatizo hili. Sasa Ifi dada yake MM akawa ameingia kwenye gari, simu yake ikaanza kuita. Nani? Ebon. Akamwambia nimepata flyer yako kuhusu MM. Ninamjua, mimi ninaitwa Ebon na ninahitaji msaada wako haraka sana. Oya, finally Ebon akawa amepata courage ya kutafuta msaada bwana. Hebu subirini kwanza jamani. Naomba msubscribe tafadhali jamani. Tumekuwa tukifanya kazi kwa juhudi sana mimi na timu yangu, lakini ninyi hamsubscribe. Subscribe tafadhali, subscribe jamani, mimi nitaanza kulia hapa. Lakini muda huo tunakuja kumuona miongoni mwa wafanyakazi wa mle ndani akiwa amebeba chakula na kwenda kumzingua Adana bwana. Lakini baadaye tunamuona yule msichana asiyeongea akamsogelea Adana ambaye alikuwa anaosha vyombo. Adana akasema, rafiki yangu, kusema kweli unajua kupretend. Muda wote kila mtu anajua kwamba wewe huwezi kuongea, lakini kumbe unaongea vizuri sana. Lakini Enie akakaa kimya. Baadaye akamwambia kwamba mimi ndiye niliyekupa funguo. Akamkimbilia na kumsogelea na kumwambia Kwamba sidhani kama naweza nikakuamini tena. Kusema kweli Ada aliogopa sana. Akasema Enie, kumbe ni mtu wa ajabu hivyo. Lakini Enie akamwambia, shoga yangu, naomba unisikilize. Mimi nimekuwa nikipretend muda wote. Ninajua kila kinachoendelea, lakini na pretend kama mjinga, sisikii, mpuuzi. Akamwambia ulianza kupretend tangia lini? Enie akamwambia tangia mwanzoni kabisa mimi nimekuwa nikipretend. Enie akamwambia Adana kwamba rafiki yangu upo kwenye hatari kubwa sana. Nimesikia wakiwa wana plani kukuua wewe. Chinedu sio rafiki yako hata kidogo. Muda huo mtu akawa ameingia pale, Enie akaendelea kupretend kama kawaida. Sasa baadaye tunaona Ifi amekutana na Ebon. Kwanza Ebon ikabidi aconfirm kwamba yeye ni nani, akamwonyesha ile flyer na kusema kwamba kule kuna wasichana wengine wengi sana, wengi kweli kweli. Kama unaniamini tafadhali naomba unisikilize. Ifi alimwamini haraka, akaruka kutoka kwenye gari yake na kumfuata na kumwambia kwamba unamjua mdogo wangu yuko wapi? Tafadhali naomba uniambie. Cherisi naye upande wa pili akawa anamwambia mumewe kile ambacho ameambiwa na Ifi. Akamwambia mume wangu sijui, nimechanganyikiwa na sijui nini natakiwa kukifanya sasa. Yule mwanamke alikuwa kwenye picha, nimeonyesha kwenye simu yake kwamba amekufa na alikuwa ni yule mwandishi wa habari. Cherisi akasema nimekuwa obsessed sana kupata mtoto. Akasema sasa nakaribia kupata mtoto, lakini na discover kwamba wale wanaokwenda kunipa mtoto ni watu wabaya sana. Lakini muda huo simu ya Akin ikawa imeita. Nani? Dr. Evans. Akamwambia jamani, vipi, kila kitu kiko sawa? Akin akasema samahani sana Dr. Evans, imetubidi tuondoke kwa sababu Cherise kichwa kinamuuma kweli kweli. Na muda huo akamwambia kwamba na sasa tumeshapata watoto wenu mapacha, wapo tayari kwa ajili yenu, so mnaweza mkaja muda wowote kwa ajili ya kuja kuwachukua. Hilo jambo likawa limemgusa kweli Cherise. Sasa yupo katikati, haelewi afanye nini, akawachukua wale watoto ambao ni haramu au akimbie aachane nao kabisa, na kuanza kuwaza kwamba au niwachukue watoto nikae kimya, kile ninachokijua niachane nacho, au niwa expose hawa wapuuzi wanaotengeneza shamba la watoto. Ifi akamchukua Ebon na kumpeleka kwenye mgahawa kwa ajili ya kupata msosi bwana. Na hapo Ebon akaongea kila kitu, akamwambia kwamba MM ameshazaa mtoto. Akamuuliza kwamba vipi mdogo wangu MM bado yupo hai, lakini Ebon akawa kimya kabisa. Na ule ukimya wa Ebon, Ifi alijua kabisa kwamba mdogo wake MM amekufa. Ifi akasema kwamba hawa watu wana nguvu kweli kweli na hakuna namna yoyote ya kuwafikia. Ebon akasema kwamba hawaogopi mtu yeyote hawa, labda kama kutatokea mtu ambaye anaweza kuwaonyesha kweli kweli hawa wapuuzi yeye ni nani. Ifi akasema okay, sawa, ngoja tuwape kile wanachostahili hawa wapuuzi kabisa. Sasa sijui ni nini watakachoenda kukifanya, lakini ndo hivyo sasa. Sasa muda ule Enie akamchukua Adana na kumpeleka sehemu ambayo Enie yeye amekuwa kiplani kwa muda mrefu kwamba atatorokea pale. Akamwambia tunatakiwa tuwe haraka sana, na wakasema kwamba inabidi tuwe makini sana hapa. Lakini upande wa pili Evans na mkewe wakawa wanawaandaa wale watoto kwa ajili ya kwenda kuwapeleka kwa Cherise wenyewe tena. Mkewe akamwambia kwa nini unataka tuwapeleke sisi watoto? Dr. Evans akamwambia hii ndiyo njia sahihi ya kumfanya awe kimya. Akishawaona hao watoto na kuwabeba, akili yake itachanganyikiwa na hatotaka kuwaacha hao watoto tena, kwa sababu Dr. Evans na mkewe walikuwa tayari washaanza kuwa na wasiwasi kwamba Cherise anajua maovu yao yote na inawezekana akawa expose kwenye media. Lakini Barbara akasema kwamba what if akawachukua watoto na akatu expose bado kwenye media. Dr. Evans akasema kwamba hawezi hata kidogo. Lakini upande wa pili tunamuona Ifi pamoja na Ebon wakiusafisha mwili wa Joyce na kuubeba kutoka nao kwenye nyumba ya Joyce bwana. Lakini upande wa pili sini narudi kumuonyesha Adana pamoja na yule Enie wakiwa wamevaa nguo za wafanya usafi wa pale bwana, na wakitoka pale hakuna mtu aliyewasuspect, wakiwa wamevaa na masks kabisa yani. Mlinzi akawafungulia mlango akijua kwamba wale ni wafanyakazi wa mle ndani. Baadaye Adana akawa amemuona mlinzi mwingine akashtuka bwana, lakini yule mlinzi naye hakuwashtukia hata kidogo, akaondoka na kuwaacha kabisa pale. Sasa wakati wanapambana waondoke haraka, Adana akasema aisee, mimi siwezi kuondoka bila watoto wangu. Akatoka pale na kwenda kwenye chumba ambacho wanalazaga watoto. Alipofika kule akuta watoto hamna. Akaamua kwenda kwenye ofisi nyingine kwenda kuangalia watoto. Kule pia akuta hamna, lakini akuta kuna kompyuta. Akataka kufungua kompyuta ile ili angalie, lakini kompyuta ilikuwa na password, akawa hajafanikiwa. Muda ule anatoka mle ndani bwana, akakutana uso kwa sura na yule mlinzi kiongozi yule. Sasa Enie akaanza kukimbia kutoka kule kwa sababu hamna mtu alikuwa anaruhusiwa kuingia kule, hata wafanyakazi. Sasa wakati anakimbia akapigwa risasi bwana, lakini kumbe yule hakuwa Adana bwana, alikuwa ni Enie. Enie alimwambia Adana kwamba usiende wewe, nitaenda mimi kukusaidia. Kumbuka Dr. Evans aliwaambia walinzi kwamba kama mtu yeyote atajaribu kutoroka muueni. Sasa sini kaama na kuhamia kwa Ifi akiwa na Ebon. Sasa wameamua kufanya mpango wao pale, wamemvalisha vizuri kabisa Joyce na kumweka kwenye gari.
Alafu akamwachilia mle ndani, wakipeleka taarifa kwa watu kwamba waende kwa Evans, yani kwa Dr. Evans pale kuna jambo la muhimu sana linaenda kutangazwa kwa watu. Sasa walivyomwacha pale, akawa ameangukia kwenye honi ya gari. Gari kana piga honi kweli kweli. Watu wakawa wanasogea pale kuangalia, lakini wao wakiwa wamesimama kwa mbali. Lakini muda huo Dr. Babla naye akawa ameona mwili wa Enie pale chini. Akauliza ni nani amemshuti Enie. Sasa walinzi wakasema kwamba Dr. Evans alisema sisi tuue wale wanaotaka kutoroka, na hiyo ndo order tuliyopewa. Lakini kuna mmoja ya walinzi akawa amekuja pale na kusema kwamba aisee, kuna jambo limetokea hapa. Mmoja ya wasichana hapa wametoroka. Nani huyu aliyetoroka? Akasikia kwamba Adana ametoroka. Babla akasema aya, Mungu wangu, ataniua kweli kweli. Nani? Mumewe Dr. Evans. Akawa anaogopa kweli, akakimbia kwenda ofisini kwake, na huko ofisini kwake ndiko ambako Adana amejificha. Kumbe alikuwa hajatoroka, ametoka nje, alikuwa mle mle ndani. Muda huo Adana akatoa bastola, bwana, nakwambia watoto wangu wako wapi? Naomba unipe sababu nisikushuti. Watoto wangu wako wapi? Nakwambia mjinga wewe. Babla akamwambia kwamba wamechukuliwa na kupelekwa kwenye familia ambayo wataenda kuishi huko. Aya, njoo hapa nipeleke huko kwa watoto wangu. Akiwa amemshikilia na bastola, walinzi wakiwa hawaelewi, wamechanganyikiwa, wanaenda kumfuata mtu aliyetoroka. Adana alikuwa amemwekea bastola Babla na kumwambia kwamba ukipiga kelele na kushtua hapa hapa na kuua. Wakaenda moja kwa moja mpaka kwenye gari bwana. Ebon akawa amewaona kwa mbali, akataka kuanza kupiga kelele, lakini Ifi akamzuia. Akasema yule ni nani? Ebon akasema yule anaitwa Adana, ni rafiki yangu sana, amejifungua mapacha. Na ile gari ikawa imeondoka pale. Na kwa sababu ya watu wengi pale kupiga makelele na nini, polisi wakawa wamefika eneo la tukio. Sasa baadaye tunamuona Babla pamoja na Adana wakawa wamefika kwenye hoteli ambayo Cherisi yupo yeye na mumewe. Wakawa wamezuiwa pale, lakini Babla akasema kwamba mimi natoka kwenye kliniki ya Evans, basi wakawaruhusu haraka waingie. Lakini muda huo Ifi pamoja na Ebon wakawa wamewafuata mpaka hotelini kule. Baadaye wakasha wameingia kule. Ni nini kilichotokea? Cheris pamoja na Akini mumewe waliondoka kumbe lile eneo la tukio kabla Dr. Evans hajafika. Na sasa Dr. Evans yuko peke yake amekaa na watoto, amenuna ile mbaya. Adana akanyoosha bastola kwa Dr. Evans na kumwambia tafadhali naomba unipe watoto wangu. Lakini Dr. Evans akasema sikupi chochote mpuzi wewe. Lakini Babla akamwambia kwamba Dr. Evans mpe watoto wake aondoke, na hii imeisha. Angalia sasa Cheris na mumewe wameondoka, tunafanya nini sasa? Dr. Evans akasema kwamba wameondoka ni kweli, na wamesema wanaondoka na kwenda Marekani, sasa hivi hawataki watoto tena. Babla akasema Dr. Evans tumeisha, hatujui ni nini kinachoendelea huko, watakwenda kuturipoti sasa hivi. Lakini mkewe akamwambia kwamba kule kwenye kliniki kuna mambo ya ajabu yanaendelea, watu wamejazana kwelikweli, hebu angalia simu yako. Dr. Evans alivyoinua na kuangalia simu yake akaona wapo kwenye matatizo makubwa, wamejazwa watu kule ni noma yani, polisi wamejazana lile eneo la tukio. Sasa amebeba watoto, akamwambia Adana, tupa bastola hiyo, otherwise mimi naua huyu mtoto niliyembeba hapa. Oya, Adana alivyosikia hivyo akashtuka na kuweka bastola chini haraka, usiniulie watoto wangu tafadhali. Na Dr. Evans akamwambia Babla, Babla hebu chukua hiyo bastola. Lakini Babla akasema hapana, mimi siwezi kabisa. Akamwambia hebu chukua haraka, akaibeba bwana. Na Dr. Evans akaichukua, alitaka kumuua Adana pale pale, lakini Babla akasimama mbele yake bwana, akamwambia mume wangu, tafadhali naomba usimuue binti, mwachie, mpe watoto wake, tuwai twende kule tukachome dokumenti zote zilizopo kule, kwa sababu wakizikamata zile dokumenti sisi tumeisha, na tuwaachilie wale wanawake kupitia mlango wa nyuma ili wasije wakawakuta mle ndani tena. Tuondoke kabisa Nigeria, twende nchi nyingine tukaanze maisha mapya. Lakini Dr. Evans hakutaka kumsikiza mke wake hata kidogo, akamwambia huyu ni mpuzi na tangia mwanzoni anaingia pale mimi nilijua atatusumbua, ndio maana nitaka tumuue mapema kabisa baada ya kujifungua, lakini ona ambacho ametufanyia. Mambo yote haya yanayoendelea hapa ni kwa sababu yake yeye. Lakini mkewe akaendelea kumuomba mumewe kwamba aachane na huo ujinga anaofanya hapa, lakini Dr. Evans akili yake ilikuwa imeshabadilika kabisa, ushetani umemuingia. Babla akamwambia mume wangu, na mimi nimechoka na haya maisha, siwezi kuendelea na hii na uovu ambao umekuwa ukifanya, mambo unayoyafanya yamefika mbali sana sasa. Dr. Babla akaendelea kusema kwamba wewe mbona hauna ubinadamu kabisa, tafadhali bwana, hebu achana na mambo haya. Lakini Evans akasema kwamba oya, ubinadamu Nigeria, Nigeria ni pesa tu, hakuna jambo la ubinadamu wala nini hapa. Ukipata pesa, ubinadamu ukiuzika, hayo ndo maisha tunayoyatakiwa kuyaishi. Sasa Babla akawa amesalenda, akatoka pale na kwenda nyuma ya Dr. Evans, akasema sasa fanya unachotaka wewe kufanya, mimi nimeshindwa na sitaki kuendelea na haya yote ambayo umekuwa ukiyafanya. Lakini Dr. Evans alivyopointi bastola kwa Adana, na ile anaanza kuvuta tu bastola yake amuue Adana. Sijui Ebon alitokea wapi, lakini akarukia pale na kuzuia ile risasi ikampiga yeye akaanguka chini. Adana akaanza kulia, Ebon, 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 rafiki yangu, usife rafiki yangu. Akamchukua na kuanza kumuonyesha watoto wake, Ebon usife rafiki yangu, angalia watoto wangu hawa hapa. Ebon akawa analia ise, lakini akaanza kusmile pale na kumwambia usijali rafiki yangu, hata hivyo nisingekufa mimi, maisha ya kawaida ya duniani yangeniua tu. Ifi akachukua simu yake na kupiga simu ili watu wa emergency waje haraka kumchukua Ebon. Polisi wakawa wamefika pale eneo la tukio, lakini Dr. Evans na mkewe wakawa wametoroka, wamepita na kupishana na polisi bila polisi kuwashtukia. Lakini pia Cherise pamoja na mumewe na wenyewe wakawa wamefika airport kwa ajili ya kuanza safari kwenda Marekani ili waondoke haraka iwezekanavyo. Akati wako airport, ghafla bwana wakamuona mwanamke mmoja amebeba mtoto. Roho ya Cherise ikashtuka, lakini mumewe akamwambia usijali mke wangu, tutapata mtoto wetu muda si mrefu. Lakini akati wanaendelea sasa kutembea kusogea mbele, ghafla bwana polisi wa migration akawa amefika pale na kuwazuia na kumwambia wewe Madam Cherise uko? Akasema ndio mimi polisi. Akamwambia hebu njoo nifuate. Oya, wamekamatwa sasa. Akawachukua na kuwapeleka kwenye kona kidogo. Jamaa akasema, akaanza kutabasamu kwanza na kusema Cherise, mke wangu na watoto wangu wanakupenda sana. Naomba tupige picha. Alafu naomba niachie kitu chochote bwana. Mume mtu akatoa wallet huku akitabasamu na kumpa mkwanja jamaa bwana. Wakawa wameondoka bwana. Sasa muda huo Dr. Evans akawa amefika ofisini kwake, wakamzuia polisi, wakamwambia kwamba uchunguzi unaendelea hapa, hauruhusiwi kuingia hapa. Akasema ni nini hichi mnachofanya? Hii ni ofisi yangu, kwa nini mnataka kuingilia mambo yangu na kazi zangu mimi? Polisi akasema kwamba oya, usituzingue hapa, DPO ameturuhusu tuje kufanya upekuzi hapa ofisini kwako. Akamwambia Dr. Evans, anza kuandaa statement yako haraka iwezekanavyo. Sasa Dr. Evans akiangalia hivi, akawa anaona kabisa kwamba kudadadeki hapa tumedaka, hatuna njia nyingine yoyote ya kuchomoka kwenye huu mkono wa polisi. Lakini unajua bwana, kuna baadhi ya polisi ni wapuuzi sana. Polisi mmoja akatoka na kumfuata Dr. Evans. Sasa dokta, utanipa chochote kitu mimi, nataka nikusaidie. Itabidi uongee, utoke kwa jamii na useme kwamba mmoja wa wafanyakazi wako alikuwa anataka pesa kutoka kwenu na ameamua kuwafanyia uhuni. Sasa jambo la kufanya hapa ni kuchoma ili eneo lote liingie kwenye moto sasa hivi, na nyie mtaondoka haraka iwezekanavyo, na mimi nitawasaidia. Na hilo ndilo lililofanyika bwana. Dr. Evans akamtupia msala wote Chinedu pamoja na yule mwanamke yule nesi yule, wakawa wamekamatwa pale na polisi bwana. Lakini usiku ule Adana na watoto wake mapacha wako sawa kabisa na wako salama, wakiwa na bwana Ifi ambaye ndo dada yake na MM bwana. Sasa usiku ule Dr. Evans pamoja na mkewe tunawaona wakiwa wanakusanya vitu vyao huku wanatukana kweli kwamba wa Nigeria ni watu wa ajabu sana. Babla akamwambia kwamba mume wangu usijali wala usiwe na wasiwasi, kuna pesa nyingi sana ambazo nimezihifadhi kule kwenye chumba cha store bwana. Dr. Evans tena kusikia pesa bwana, akakimbia kuelekea kule bwana. Alivyoingia tu kule, Babla akafunga ule mlango bwana kwa nje na kuchukua dokumenti zile kwenda nazo nje na kuanza kumwaga petroli mle ndani. Evans akawa anapiga kelele kweli kweli, Babla, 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 kwa nini unanifungia huku ndani Babla? Naomba uniache mjinga wewe. Babla alikuwa hamsikii kabisa Evans. Akafunga na kumwaga petroli kila sehemu, akafunga geti na kuchukua kiberiti bwana. Akamwambia mume wangu naomba unisamee. Akawasha moto bwana, na hapo akamchoma Evans pamoja na vitu vyote vilivyokuwa mle ndani. Na hapo sasa kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake Dr. Babla tangu aolewe na Evans ikawa ndiyo mwisho wa mateso yote na maisha magumu ambayo amekuwa akiishi na Dr. Evans. Na hapo inafika mwisho kabisa. Na kama umeifurahia story hii, hakikisha una like video hii, lakini hauachi kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu ukisubscribe unatupa nguvu kubwa sana mimi na timu yangu ya kuendelea kuwafanyia kazi nzuri mnazozipenda kutoka kwetu. Ninawapenda sana, na kama unakubali hii kazi andika hapo chini kwenye comment kwamba unatupenda kinoma noma.